Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Kenya kukutana na kiongozi mmoja ambaye anasema ndoto ya kuingia bungeni ilianza akiwa angali mdogo, licha ya kwamba wengi hawakuona kama angeweza kuitimiza. Kulikoni? Na leo kwenye neno la wiki tutasalia nchini Kenya kwa ufafanuzi wa methali. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 11 mwezi wa Juni mwaka 2021. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo Ijumaa, ambapo leo katika mada kwa kina tutaelekea nchini Kenya, ikiwa ni kuelekea siku ya kimataifa ya kuelimisha jamii kuhusu watu wenye ualbino. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Nchini Msumbiji, katika mji wa pwani wa Palma jimboni Cabo Delgado, bado wananchi wanaripoti kusikia milio ya risasi kila uchao, nyumba zao zikitiwa moto na hivyo kulazimika kukimbia maeneo mengine ndani ya nchi yao au hata kuvuka mpaka na kuingia Tanzania, hali inayoendelea kutia hofu kubwa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kuhusu usalama wao. Msemaji wa UNHCR mjini Geneva, Uswisi, Babar Baloch amewaambia waandishi wa habari hii leo kuwa hofu ni kubwa kwa kuwa hata wale wanaokimbilia Tanzania wanarejeshwa na kwamba kati ya tarehe 7 na 9 mwezi huu wa Juni wakimbizi 900 wamerejeshwa, wengine wakiwa katika hali mbaya na hata wametengana na familia zao. Watu 70,000 wamekimbia mji wa Palma tangu tarehe 24 mwezi Machi mwaka huu na kufanya idadi ya watu waliokimbia jimbo la Cabo Delgado kufikia 800,000. Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu Michelle Bachelet ameonya kuwa ghasia zaidi zinazidi kuongezeka nchini Myanmar na lazima zikome ili kuzuia mauaji zaidi ya raia na ongezeko la mahitaji ya kibinadamu. Taarifa kutoka kwa ofisi ya kamishna huyo iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, inadokeza kuwa jeshi linazidi kuimarisha uwepo wake kwenye jimbo la Kayah upande wa mashariki na jimboni Chin magharibi mwa nchi hiyo, maeneo ambako kuna makabila madogo na waumini wa madhehebu ya wachache nchini humo. Na ripoti mpya kutoka shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO inaonyesha ongezeko la uwekezaji katika sayansi duniani kwa asilimia 19 kati ya mwaka 2014 na 2018, na uwekezaji zaidi unachochewa hivi sasa kutokana na janga la ugonjwa wa corona au COVID-19. Ingawa hivyo, ripoti inaonyesha tofauti kubwa sana katika ongezeko hilo la uwekezaji katika sayansi kati ya nchi na nchi, ambapo Marekani na China zinachangia theluthi mbili au asilimia 63 ya ongezeko hilo, huku nchi mbili kati ya tano zikiwa nyuma zaidi kwa kuwekeza asilimia 1 tu ya pato lao la ndani au GDP katika utafiti wa kisayansi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni neno la wiki, ambapo tutasikia ufafanuzi wa methali mwenye shoka hakosi kuni. Tafadhali usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika katika nchi mbalimbali. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Na sasa ni mada kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, kuelekea siku ya kimataifa ya kuelimisha jamii kuhusu watu wenye ualbino tarehe 13 ya mwezi huu wa Juni, Umoja wa Mataifa unaelezea mshikamano wake na watu wenye ualbino. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema kauli mbiu ya mwaka huu, uthabiti licha ya mazingira magumu, ni kielelezo cha uthubutu, ustahimilivu na hatua za watu wenye ualbino katika mazingira ya habari potofu, unyanyapaa na ukatili. Guterres anapigia chapuo uongozi wa mashirika ya kutetea watu wenye ualbino na hata wao wenyewe kuwa mstari wa mbele, ingawa kuna wakati wanakuwa hatarini. Mgeni wetu kwenye mada kwa kina hii leo ni dhihirisho la ushahidi licha ya changamoto, kama alivyosema Guterres. Na mgeni wetu kutoka Kenya amezungumza na Grace Kaneiya akiwa Nairobi, Kenya.
Asante sana, naitwa Isaac Mwaura. Mimi ni Mkenya ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye albinism Kenya na pia mbunge wa kwanza na seneta wa kwanza mwenye albinism katika historia ya Jamhuri yetu ya Kenya. Nina mke na nina mtoto mmoja, kwa hiyo nafurahi kujumuika tena na runinga hii ya Umoja wa Mataifa. Na tulikuwa hapa katika mwaka 2019 wakati wa kikao rasmi cha Umoja wa Mataifa, General Assembly.
Kwa sasa ni kiongozi, lakini mazingira alikokulia yalikuwaje?
Mazingira ambayo nimekulia mimi mwenyewe yalikuwa ya sintofahamu, hususan swala nyeti tu la kwamba nimezaliwa tofauti katika aila yangu, familia. Watu wa jamii yangu walikuwa na tetesi tu na kutokuelewa kwa nini nikazaliwa nilivyo. Na babangu akaondoka, kwa hiyo mimi nimelelewa na mamangu peke yangu. Kwa hiyo kunyanyapaliwa kumeanza pale, na ni unaweza kukuta kwamba ni mada ambayo imejihusisha zaidi katika maisha yangu. Na nikakwenda katika shule ya chekechea nikiwa mdogo sana ya malezi, nikiwa na miaka 4.5. Nafikiri hiyo ni dhulma. Mimi nikisema sasa, nafikiri hakuna mtoto yoyote ambaye yuafaa kwenda shule ya chekechea na miaka hiyo midogo tu, lakini ilikuwa ni lazima twende kwa sababu ile shule ya wasioona ya Thika ndio ilikuwa peke yake katika wilaya yangu wakati ule ya Kiambu ambayo ilikuwa inashughulikia watoto ambao ni kama mimi. Kwa hiyo nikakwenda kule, lakini ikawa kule kutengana na mamangu kulikuwa kuna uchungu mwingi sana, sababu alikuwa yuaniacha na mimi nalia, yeye analia pia. Lakini kulikuwa na kujumuika kuzuri kwa shule fauka ya hayo, sababu kulikuwa na watoto wengi wa kutoka maeneo yote ya Kenya, na swala zima tu la utaifa likawa limebobea sana, kwa sababu tulikuwa na utangamano mzuri zaidi, na pia kujua lugha ya Kiswahili, kwa sababu hata kama shule hii ipo katika mji wa Thika ambao una kabila letu la Kikuyu, lakini bado tulikuwa watu ambao wametangamana pale, watu kutoka maeneo yote ya nchi. Kwa hiyo jambo ambalo nalisifia, na utaifa wangu na uzalendo wangu na uanzilisha mle.
Na kuhusu dhana potofu?
Kwa upande mwingine kulikuwa na hilo jambo la kufikiri kwamba pengine kuna mzungu ambaye amejihusisha katika masuala kama haya. Na babangu mzazi alisema maneno ambayo ni ya kutamausha kwamba yeye hawezi akazaa mtoto ambaye yufanana kama nguruwe. Kwa hiyo ukiangalia maneno hayo na ukiangalia wakati ule wa miaka ya 80, mambo yalikuwa magumu zaidi. Nilikuwa nawekwa kwenye jua na ninapata vidonda kutokana na miale ama mionzi ya jua. Na walipokuwa wakiambiwa wazazi wangu, mzazi wangu na mamangu, nyanyangu waweze kutumia hii mafuta tunaita ya mionzi ya jua, sunscreen, hawangeweza kumudu bei. Ilikuwa ya hali ya bei ya juu sana, na ilikuwa inaonekana kama ni bidhaa ambayo inafaa kutumiwa na wazungu kwa kujistarehesha ambao wamekuja kutalii Kenya. Kwa hiyo nakumbuka nikipelekwa katika shule, nikipelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta mara nyingi tu nikiwa nina vidonda vingi kutokana na jua. Kwa hiyo hakukuwa na uelewa mkubwa kabisa kabisa kabisa. Na hii sunscreen mimi mwenyewe nimekuja kuitumia vizuri nikiwa katika nafikiri shule ya upili ama ikikuja kumalizikia hapo chuo kikuu, kwa sababu tuliwahi hata kupewa na wadhamini, lakini hatukuwa tunajua matumizi yale, na tuliweza kupatiwa nafasi ya kuvaa sare ndefu na sio kaptula, lakini bado hatukuwa tunajielewa vizuri. Na pia unakuta watu ukiwa tembea mtaani wanasema maneno ambayo yanaudhi kukuhusu wewe na kujifanya unajihisi kana kwamba wewe sio kama wale wengine. Na wengine wanazungumza lugha ambayo ni yako ya lugha asilia kama hapa Kikuyu, lakini unaelewa, lakini wanahisi, wanadhani kwamba huwasikii. Yaani watu watakusengenya unasikia. Kwa hiyo changamoto nyingi tu ambazo zilikuwepo. Na pia kuna vile ambavyo wakati unalelewa bila babako. Je, ukikwenda shule utajiita nani? Majina muhimu sana kwa familia zetu hapa na jamii kwa ujumla.
Wakati unajitanisha na mamako inakuwa ni fedheha, sababu watu wamezoea kujua kwamba jina lako ni lipi. Sasa changamoto kama hizo zilikuweko.
Kuhusu ndoto ya kuwa kiongozi.
Ndoto yangu ama tajriba ya uongozi imejitokeza katika chekechea, kwa sababu nilikuwa kiranja, nilikuwa na miaka 5, lakini ilikuwa ni kuu ambayo nilifanya kwa sababu ya kupenda haki. Mapenzi yangu ya haki yalianza nikiwa mtu mdogo sana, na nafikiri ukiangalia zaidi katika maisha yangu, hilo ni jambo ambalo limejidhihirisha sana mpaka nikakuwa mtetezi wa watu wenye ulemavu wa ngozi, watu wenye ulemavu kwa ujumla, na mwanaharakati. Na nilikuwa na azma ya kuwa mbunge nikiwa mtoto mdogo, kwa sababu mamangu na nyanyangu walikuwa wanafanya kazi katika shamba la aliyekuwa mbunge wetu kule Githunguri na waziri Arthur Kinyanjui Magugu. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza, huyu bwana yuna sifa nyingi sana, anapendeza, anapendwa na watu, nilikuwa nasikia akitajwa, lakini nilikuwa na ndoto kwamba siku moja pia nitaingia katika lile bunge. Lakini watu karibu nami hawakufikiri kwamba hiyo ndoto ingeweza kuwafikiwa. Walikuwa wanaona kana kwamba sio jambo ambalo linaweza kuwa la kuweza kutendeka, lakini mimi nilikuwa najua siku moja ninaweza kuwa. Kwa hiyo niliondokea kuwa mwanafunzi bora katika masomo, na pia nilikuwa napenda michezo ya kuigiza na pia kukariri shairi na kutoa hotuba. Nikamaliza mwaka wa shule ya msingi mwaka wa 96. Nikaondokea kuwa mwanafunzi bora zaidi katika shule ile, na pia mwanafunzi bora katika kutoa hotuba kwa lugha ya Kiswahili katika Kenya nzima, shule za msingi, jambo ambalo nalisifia mpaka leo. Ikawa niende katika shule ya Starehe, lakini hawakunikubali pale kwa sababu walisema kwamba hawezi wakachukua mtoto kama mimi. Kwa hiyo nikaenda kusoma katika shule ya upili ya Thika.
Baada ya hapo aliendelea hadi Chuo Kikuu cha Kenyatta hapa nchini Kenya.
Nikafanya kazi kwa miaka miwili, nikaingia chuo kikuu cha Kenyatta, nikachaguliwa kama kiongozi wa wanafunzi mwaka wa kwanza. Mtu wa kwanza mwenye albinism kuwa kiongozi wa wanafunzi katika historia ya shule ile, katika chuo hicho. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kwa sababu wakati ule nilikuwa napiga kampeni, Grace, napiga kampeni na watu wanatoa picha zao katika rangi nyeusi na nyeupe, black and white. Lakini mimi lazima nikafanya colored. Wakati ule colored haikuwekwa mwaka wa 2003. Sasa kichwa changu kilikuwa kinaonekana kama hakina, yani kimetokana kichwa hicho hicho. Na kuitwa majina, kukejeliwa wakati unasimama kupiga kura, unatafuta uungwaji mkono, watu wanakuita majina. Lakini nilipita vivyo hivyo, nikaendelea na wanavuguvugu huo. Wanafunzi wenzangu wakaona ninafaa kuwawakilisha, wakatuma jina langu, wakanichagua na kutuma jina langu katika wizara ya mambo ya jinsia na mambo ya watu wenye ulemavu. Na nikachaguliwa kama mwanabodi katika bodi ya kwanza ya Baraza la Kitaifa la Watu wenye Ulemavu. Tulikuwa watu 8 Kenya nzima. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo kubwa sana kuchaguliwa wakati ule na waziri aliyekuweko Ochilo Ayacko. Kwa hiyo hapo ndipo nimeweza sasa kutumia ile nafasi katika Baraza la Kitaifa la Watu wenye Ulemavu, National Council for Persons with Disabilities, kufanya watu kuelewa kwamba albinism ni aina ya ulemavu. Kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa inajumuishwa kwa watu wenye ulemavu wa kutoona, lakini nikahisi kwamba kunyanyapaliwa kwetu hakutokani sana sana na macho. Maana hata kama tuna uoni hafifu, lakini tunanyanyapaliwa kwa sababu ya rangi ya ngozi.
Bwana Mwaura anasema licha ya hatua, safari bado ni ndefu.
Wakati mwingi ninapofikiria sana naona bado tuna mwendo mrefu sana wa kwenda. Tumepiga hatua ndivyo, ni kama kujenga nyumba. Kuna msingi, Grace, mzuri sana. Kama hapa Kenya tumeweza kupiga hatua nzuri, sababu tuna uwakilishwaji bungeni, katika mahakama, idara ya mahakama, na pia kuna nyanja tofauti ambapo tumeweza kujionyesha kwamba tupo.
Mimi mwenyewe nimefanya sana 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 kuhakikisha kwamba kuna mradi wa serikali wa kupatiana mafuta ya bure ya jua hii ambayo tunapatia wananchi wa Kenya wenye albinism 3,200 kila mwezi. Tumefanya sensa ambayo tumeweza kutathmini kwamba tuko watu 9,729. Takwimu rasmi, jambo ambalo niliweza kulipigania sana, ikawa kwenye sensa ambayo ilifanywa mwaka wa 2019.
Shukrani sana Grace Kaneiya na Isaac Mwaura kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili ambapo mchambuzi wetu Josephat Gitonga, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi nchini Kenya, anafafanua maana ya methali mwenye shoka hakosi kuni.
Funzo la methali hii ni kwamba shoka ni mfano wa bidii aliyenayo mtu. Yaani bidii hiyo ndiyo inayomwezesha kufanya kazi na kupata riziki yake ya kila siku, kila wakati. Yule ambaye hana shoka, yaani bidii, huwa kwake hakuna kuni, yaani hakuna chakula na kuna ukosefu wa amani, kwani hamna chochote cha kujipatia joto au cha kujipatia lishe, kwa sababu hana matumaini yoyote katika maisha yake. Yeye huishia kuombaomba na kwenda kwa walionazo ili aweze kupata angalau chache za kumkimu. Kwa hivyo ni heri kuwa na shoka kila wakati, uchanje kuni zako zitakazo kusaidia baadaye.
Shukrani sana Josephat Gitonga kwa elimu hiyo, nami sina budi kuagana nawe hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali na kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia mwisho mwema wa wiki na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.